Wangu. Sasa kwa hiyo nalicho na mke wangu, angalia tu mke wangu. Mke wangu angalia, ona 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 picha hiyo. Umeona? Wewe umekaa hapa kama desimali mfupi, ueleweki, afu mimi nakusaidia saidia hapa tuonekane watu warefu, afu naanza kuniletea mambo ya ajabu naifanya uone. Sasa sikiliza, mimi naenda huko mjini. Sijui mjini wapi huko Mabibo, sijui anasema wapi, sijui wapi huko Kariakoo, sijui wapi. Huko huko nitajua, si atanipigia simu akinielekeza tunaenda, napanda bodaboda, napanda gari, napanda mwendo kasi, naondoka. Acha ujinga wewe. Unanichukuliaje? Bye mjomba, sawa? Sitaki ujinga bwana. Nenda nampigia simu. Ah, toka bwana. Wewe hata kama unisindikizi sawa.
Penda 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 penda.
Purchase your tracks today.
Alivyoanza kama utani, leo huyu kesho yule. Oh,
Purchase your tracks today.
mara kajapata mwali, kumbe mwali so mwali. Kigagula pata shika mtani, kutwa purukushani, watu hawaelewani, sababu yako penda penda. Oh,
Purchase your tracks today.
ah.
Lisa, Lisa, Lisa.
We nani?
Haina haja ya kunijua kwamba mimi ni nani. Nimekuja hapa kwa jambo hilo, kwa jambo moja tu. Mume wako amekuwa mtembea peku kama mume wangu. Mimi ndo chanzo cha mume wako kuwa vile.
Nini? Yaani wewe ndio chanzo cha matatizo ya mume wangu, si ndio?
Ndiyo, kwa sababu mume wako ana tabia chafu.
Yaani mume wangu mimi amekuwa zezeta, hajitambui. Leo hii kirahisi rahisi unaniambia kwamba mimi ndio chanzo cha how?
Mchunge sana mume wako, angalia ndoa yako isije kaharibika. Yaani hilo ni trailer, bado movie yenyewe inakuja.
Penda penda.
We dada!
Mshenzi mjinga tena majanga, mtu wa ovyo ovyo tena malaya, mchawi tunalogwa kishenzi, nimelala nimejikuta stendi.
We, ngoja tulie kwanza. We, ngoja, we sikiliza.
Niache. Hivi wewe kaka vipi? Hebu niache.
Oya, sikiliza nikwambie na wewe. Mbona una mapepe? Hebu rudi kwanza huku. Kaa kwenye defense, kaa kwenye defense. Defense iko huku, unakimbilia wapi? Huku je kama pamewaka moto, wewe unapokimbilia unajua unakimbilia wapi?
Hivi unajua nimekutana na ngapi?
Basi sikiliza, na mimi unajua nimekutana na nini huko? Mimi kinachonishangaza ni unavodinda na kusimamia kinjinga njinga na yule bwana wako, sio ni mwendesha basikeli hata simuelewi mama yangu. Umepotea wapi? Sikilize, mimi nakupenda mama yangu, yani moyo wangu uko direct proportional kwenye moyo wako.
Nisikilize. Sawa, mapenzi ni upofu. Huyu naye muita asijui mwendesha baskeli. Kwangu mimi ni almasi. Sawa. Kwanza unajisikia ulichokiongea? Anipishi. Niache.
We, nimekwambia sana na habari ya kuondoka.
Haya, shida yako nini?
Zangu tulize mtori, nyama ziko chini. Geuka hivyo. Sasa mtoto mzuri kama wewe unapagawa nini mpaka mmeo anakukimbiza mchana kwa wewe mwanariadha au unafanya marathon?
Unajielewa? Unajisikia unachokiongea? Unajisikia? Hmm?
Sikiliza nikwambie, ngoja hujanielewa vizuri hapo.
Wewe tena.
Sio kazi yako. Chunga sana ndoa yako, na wewe chunga sana ndoa yako.
Nitawamaliza. Sasa nimeshajua chanzo, kumbe ni wewe. Chanzo cha ugonjwa wako ni wewe. Mume wangu, ukiniangalia ulikosa nini kwangu? Eh? Ulikosa nini? Hadi ukaamua kutembea peku kweli mume wangu? Wewe ni wa kunichiti mimi mume wangu. Mimi kila siku nilijinyima hapa, kila siku nipo kibaruani. Lakini mume wangu bado ulidiriki kunichiti mimi. Isitoshe, kwa nini ukaenda kufanyia watu usiwajua? Ona sasa, ona mume wangu, nini hiki? Lakini mume wangu, mimi niko tayari twende tukamwombe msamaha yule binti, kwa sababu sitaki nikupoteze mume wangu. Tutaenda kumwomba msamaha, sawa? Lakini tukishaomba msamaha, inatakiwa ubaki na mimi, utambue wajibu wako. Mimi ni mkeo, hutaki kutoka nje ya ndoa mume wangu.
Purchase your tracks today.
Kwani hujui kwamba mimi nakupenda mkeo? Kwani uliziki na hicho? Kwani uliziki na kidogo changu mume wangu? Kila kitu, kila kitu. Utaki nini kunyime mimi?
Purchase your tracks today.
Angalia sasa, nauguza mgonjwa kama mtoto.
Alivyoanza kama utani, leo huyu kesho yule. Oh,
Purchase your tracks today.
mara kajapata mwali,
Kimara tembo ni mbali Ilala.
kumbe mwali so mwali.
Oya baba. Vipi baba? Oya mwanangu, kitambo kishenzi mwanangu, upo? Asa aba babu ndo nini? Mimi nakuelewaje na wewe ndugu yangu vipi? Hebu ongea maneno mazuri. Baba vipi? Michezo ya shule ya msingi na wewe iache. Sikuelewi ujue, sikukuacha hivi ujue. Unanitisha, unanichanganya kaka. Usilie basi, niambie basi, vipi? Kwa hiyo unataka uniambie ulitoka na mke wa mtu au unalia tena? Unanichanganya babu, sikukuacha hivyo, uko nyuma ujue nilivyotoka kakaangu. Vipi? Dada, mambo?
Ina maana yani natisha. Si palikuwa pana dada hapa. Ameenda wapi? Palikuwa pana dada hapa, kaenda wapi? Jamani.
Njoo.
Mke wangu. Safari ya wapi tena? Yaani unaondoka bila kuniaga mmeo kweli? Ah, ni mimi. Mimi ndio mmeo.
Wewe mume wangu, umepona?
Ya, nimepona. Naomba unisamehe. Nisamehe, sirudii tena, nisamehe.
Hili lilikuwa ni funzo. Na wewe jifunze kuichunga ndoa yako.
Eh, mke wangu. Hebu uko sawa.
Penda penda.
Kwa hiyo sio kwamba mimi nilikukimbia ile siku. Naomba tu unielewe. Mimi ile siku muone yule rafiki yangu alikuja pale, yule kichwa chenga. Speed mita zake ziko mbele, kasoro mafuta anayokanyaga kidogo, lakini speed mita sasa zinajiongeza zenyewe mara mbili mbili. Yule ana upungufu wa akili. Na pale alichonishtua, kuna mtu alisema anaitwa life. So wife life. Mama yangu nakuomba unielewe. Mimi lengo la kuwa na wewe bado liko pale pale, na siku ile kama sio kukimbia yule mpumbavu asingenitoa akili. Sasa hivi ungekuta tunaishi na tunapika chungu kimoja. Walai vile nakwambia.
Hilo lengo la kuwa na mimi baba ushachelewa. Hapo unaponiona mimi ni mke wa mtu. Sijui unanielewa? Pete yangu ya ndoa hii hapa.
Na hii yenyewe mimi naweza nikanunua. Sikiza nikwambie, mimi mwenyewe na play part yangu. Kama ya namba 8 mimi namba 7. Fresh tu tunapeana pasi baridi barafu, tunafunga magoli, mpira umeenda, ligi inaondoka. Sasa nini shida iko wapi? Wewe mwenyewe unatutosha, angalia mwili wako. Tumia nafasi vizuri.
Acha uenda wazimu. Acha uenda wazimu. Usijifyatue akili kama una cha kuongea. Uniache niondoke.
Sikiza nikwambie. Wewe unavyofikiri uzuri wako, mwili wako, huyo mmeo hatoshi kukulea mwenyewe.
Kwani wewe mke wako hakutoshi?
Mke wangu mimi mke sina.
Mke sina.
Penda penda. Penda penda.
Mke ninaye, sema.
Hivi wewe si una ndoa yako? Mbona unakuwa kama vile mtembea peku? Mke wako akulizishi? Akupi nini? Na kuonya kwa mara ya mwisho. Chunga ndoa yako. Tembea. Changanya miguu hiyo. Na wewe si bado ndoa yako changa wewe. Haya, nenda.
Purchase your tracks today.
Penda penda. Penda penda. Penda penda. Penda penda. Penda penda.
Nani? We nani sasa unakuja kugonga majumbani kwa watu, watu wamelala.
Ha? Wewe saizi watu wamelala wamepumzika. Unakuja kugonga kwenye majumba ya watu. Which problem eh? Saizi watu wamepumzika. Hebu lala kwako, unakuja kugonga gonga milango. Unajua gharama mlango ukivunja na madole yako magumu utalipa. Haya. Yaani mnataka mpigwe msema wanajeshi wagombe. Eh bwana sikia, mimi michezo yenu ya tarehe 18 mwezi wa 8 mimi najua michezo ya kitotototo. Sasa wewe sema kilichokuleta kitu gani ili nikuelezee shida yako uondoke. Mkubwa.
Vizuri sana, kwa sababu umejua makosa yako ni yapi. Yaani usingekuja, siku zinavyozidi kwenda ungepata adhabu kali. Na kusamehe, siku nyingine rudia tena.
Asante. Asante sana, sirudi mimi. Sirudi mimi.
Unaenda kazi?
Vipi mjomba, mbona tunashtuana?
Wewe vipi, mbona umekaa hapo kwa wasiwasi?
Mimi safi.
Fresh. Mimi nimetoka kwa kati huko.
Nimetoka tu huko.
Mwanangu kitichi kijiji sasa hivi kimekuwa cha moto.
Unajua cha moto? Yaani sio cha moto tu. Yaani hichi kijiji kilichokuwa na barafu, alafu theluji inagandia gandia pale, inateremkia kwa pembeni pale. Yaani sio poa.
Sababu mimi kila siku nakutanaga na majanga. Kuna kademu kamoja hako kanajikuta kawiza hadi siku kameachiwa mtungi na bibi yake. Baba, nisitongoze chuma, nikisimama na chuma tu inakula kwangu mzee. Yaani wewe utasema sisi ni mtakatifu katumwa kutoka mbinguni anatuharibia, yani vibaya mno man.
Ni binti gani unayemzungumzia huyo ambaye mimi simjui? Binti gani huyo kwani?
Ka binti kamoja hivi kakienda kama kanarudi, kakirudi kama kanaenda. Hakana mbele wala nyuma mwanangu, alafu kananisumbua akili. Hivi kanavyoendelea kuja kuja, nimeshaanza kukazoea. Yaani kuna ka confidence kanaingia kanatoka, kanaingia kanatoka. Siku nikiweza kummaster yule, kanakula makofi na demu nachukua. Hawezi kuniharibia taratibu.
Binti gani huyo? Mbona simjui?
Kademu kamoja kama kakienda kama kanarudi, yani.
Mshenzi mjinga tena majanga, mtu wa ovyo ovyo tena malaya, mchawi tunalogwa kishenzi, nimelala nimejikuta stendi.
Elia. Nilitaka nisahau. Leo jiandae. Eka nguo zako vizuri, panga kila kitu chako. Kesho boarding shule. Tumeelewana?
Ah, sawa bodi kufanya nini?
Kwani wanaenda boarding wanaenda kufanya?
Bodi kunaenda watoto wa kike tu. Lakini sisi watoto wa kiume tunasoma shule kama hizi za kawaida. Sasa mimi bodi baba nikapati nini?
Kwa hiyo wote waliokuwepo huko boarding ni watoto wa kike tu, si ndio?
Ah, baba ananikosea, mimi sitaki kwenda bodi.
Sikiliza. Habari zako hapa mtaani kote mnazipata kwamba wewe ndio unaongoza kucheza dubu, wewe ndio yani unafikisha watu, yani sijui mbea sijui ni nani wewe. Sasa hizo shida zako hizo za huko mtaani mimi nishazichoka. Na hapa nyumbani wewe mwenyewe umeniletea mke, maana ingekuwa niko mwenyewe ningesema da, bora ubaki hapa utanisaidia saidia kazi zile za nyumbani, lakini umeniletea mwenyewe mke. Kwa hiyo wewe jiandae, kesho shule. Hapa nyumbani hapa kufai tena. Tumeelewana?
Sasa baba, wewe mimi nikijulikana mtaani huko nakuwa kama mtoto fulani hivi ambaye najulikana mtoto. Sasa bali za bodi mimi baba kweli unakaa unaharibu hela zako.
Mimi ndo baba na mimi ndo nimesema hiyo halipo na nimemaliza. Tumeelewana? Kajiandae kesho shule. Sawa? Nimemaliza na sirudi tena.
Mke wangu, afadhali nimekukuta. Sio mke wangu. Yaani kilichonikuta huko mtaani, mimi leo ninavua gwanda. Yaani nikuonyeshe msisitizo. Nikiongea na yeye hapo naweza tukaelewana. Mke wangu, mimi ninaomba radhi, tusameheane tu yaishe mamangu, kwa sababu mimi haya maisha ya maseke kukimbizana kama ngiri na simba nimeyachoka.
Penda penda.
Najua unaweza ukawa hujanielewa, labda naongea kwa kodi. Umenifuma na majanga kibao. Sometimes sikuheshimu, tunaishi kwa kushikana mashati, ndio ubabe sometimes ndio unasababisha mapenzi yakaenda sawa, lakini nakuomba nisamehe kwa makosa yote niliyokukosea mke wangu, tuanze upya.
Penda penda.
Nashukuru mume wangu kama umelijua hilo. Yaani mume wangu, na mimi nakiri nimekosa, yaani nimekukosea, naomba unisamehe mume wangu. Yaani kuanzia leo nakuwa mke bora kwako.
Naamini kwamba mimi nimetubu kwako, lakini mfano wewe usingetubu, nilikuwa natubu kimya kimya, naenda kununua mshale, kwa naanza kuwainda wajinga wajinga. Siwezekani kama mtakatifu watu waniletee madhambi.
Penda penda, penda penda, penda penda, penda penda, penda penda, penda.
Nadhani muda umefika wa kuturudishia nguvu zetu. Tulikupatia nguvu ili uweze kusaidia watu, ila umekuwa ukiumiza watu. Sasa itabidi wewe uishi kama wao.
Hapana, naomba mniongezee muda.
Hapana, hapana, lazima tuchukue nguvu zetu.
Purchase your tracks today.
Penda penda, penda penda, penda penda, penda penda, penda penda, penda penda,
Purchase your tracks today.
penda penda, penda. Alivyoanza kama utani, leo huyu kesho yule. Oh.
Purchase your tracks today.
Mara kajapata mwali, kumbe mwali so mwali. Kigagula pata shika mtani, kutwa purukushani, watu hawaelewani, sababu yako penda penda. Oh.
Purchase your tracks today.